Kibiriti cha chuma cha shaba kimeingi, kibiriti cha chuma cha shaba kimeingi.
Kigelegele, mambo vipi?
Iko imara, timu yetu iko imara, iko imara, Mega Malala kwa piga vipala Yanga yetu.
Bwana, yes, we are very happy, tuna furaha sana kubwa ya leo. Leo ndio ilikuwa kama finali about the kutetea ubingwa wetu. Sisi kama Young Africans.
Usiseme finali, final.
Final, Kiingereza hicho.
Final.
Mimi nimeongea Kiswahili.
Usiseme finali uko.
Yes.
Final ni mechi ya Dar es Salaam Africans.
Tulijiandaa kwa ajili ya kuhakikisha tunaondoka na pointi 3 na sio kushindana kihivyo. Wao ni wazee wa kukamia, waendelee kukamia fani yao kukanda ngano huko za chapati, maandazi, sijui mikate, mambo ya mpira tuachie wenyewe.
Kuna uwali, kuna maji, kuna vivyo umeshinda kuelewa.
Yes.
Kuna maji, maji yanatengenezwa ni wipi? Maji yale unajua kuna maji yanatengenezwa vipi?
Yeah.
Unajua yale makopo yao. Kopo liko pembeni, unaongeza nguvu zaidi kuelekea pole. Kwa hiyo nisemee maji yao na kila kitu tumeandama kupitia Azam FC.
Yes.
Yeah.
Unapoambiwa mechi game ya leo ilikuwa inaamuliwa na ubora wa wachezaji.
Ndio.
Young Africans ukilinganisha na wachezaji wa hizi timu zingine, Yanga ndio ina wachezaji wengi wenye ubora. Kwa hiyo kilichotokea leo ni kwamba wachezaji wazuri ndio walikuwa kumaliza hii mechi ya leo. Kilichotokea ukimwangalia Aziz Ki, the player,
professional player
anatupa pointi 3 kwa leo, na uzuri kabisa na yule aliyekuwa anajifananisha naye alikuwepo.
Mchawi.
Mwisho wa siku wenzake anatupia chuma 3 pale, yeye hajafunga hata moja, kazi kuzurura zurura tu uwanjani.
Watu wanasema Fei ameisha, ni kweli?
Yes. Of course.
Na ndio maana timu ya taifa hajaitwa kwa sababu uwezo hana. Ameita kina Mudathir haya wenye uwezo. Hawezi kuita. Kama mchezaji huna uwezo huwezi kuitwa. Utaitwaje uwezo huna? Si bora aite kina Kibu Denis wenye uwezo. Utamhitaji
Lakini Yanga kuna muda kama ilikuwa chini hivi, vipi mmeridhishwa na jinsi Yanga alivyocheza?
Ilikuwa chini kiuchezaji au upande wa mashabiki?
Kiuchezaji kuna muda kama mlikuwa mnatawaliwa.
Kutawaliwa gani? Yaani Yanga inakupa muda, inakutamanisha uone kama unaamua. Alafu mwisho wa siku tunakuchenjia, watu wanaingia kambani kutafuta kile kilichotuleta uwanjani.
Mmekaa sasa kileleni, kinachotofautisha nyie na wapinzani wenu ni idadi tu ya magoli. Mnadhani mtasalia hapa kwa muda gani?
Labda tuwaulize wao. Yes, sisi kukaa pale ni kawaida yetu. Tulishazoea. Ukiona Yanga katoka pale juu, amepisha labda kile kitu kinahitaji matengenezo. Yaani mimi niongoze ligi, hapo kwenye kile kiti labda kimeharibika, nianze kugonga gonga nyundo kwa mara nijipige misumari sijui ni nini nini sasa.
Baada ya mchezo huu hapa mnaenda kukutana dhidi ya Singida. Mtani alipata tabu, vipi wewe unaenda kupata tabu na wewe?
Mimi ninachoshukuru ni kwamba yani wao kwamba wao tayari wameshajua. Macho yao yote, akili zao zote, mawazo yao yote, maombi yao, dua la kuku alimpati mwewe, yote alikuwa kwa Azam. Lakini mwisho wa siku hizi prokota pimpwa.
Malizia na kigelegele.
I love you.
Lele lile lile. Oh, oh.
Papa.
Papaji. Asila ya nini papaji? Wataka kuniwa bure papaji. We una misako Msimbazi, mimi na vijana wangu Jangwani, so chukia nini kati yangu mimi na wewe? We una lisonyako Msimbazi.
Hapa siku ya Ijumaa hawajaweza kuondoka na ushindi, walipata sare. Nyinyi mmeshinda katika dimba ile ambalo lilifanywa marekebisho. Unajisikiaje kwanza kuondoka na ushindi?
Fuvu limetolewa. Fuvu tumeliona. Fuvu lao limetoka kwa Mkapa, kwa Mkapa atoki mtu. Fuvu tumeliona na limetumwa kwenye Instagram kokote. Mke wangu mimi ni Simba, akaniambia mume wangu nimeona fuvu hapa limetolewa la Simba, mbona leo nimeona hivi? Nikamwambiaje? Pio. Piga kiburuzi kidogo. Kametoka kidogo kaeka pembeni. Ina maana ndio wako kwa Mkapa tukio, ina maana atoki yeye. Ndio maana nikutana mechi yake Surubi tipoti zero. Ina maana kwamba point wamepata wao.
Wanahamu,
Wanahamu, lakini wanagundu. Wamelilia bakora, wamekutana na virungu. Wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu. Wamelilia bakora, wamekutana Ingia kati baba.
na kirungu.
Ndani baba, ingia kati baba, ingia ndani baba.
Bwana, tunashukuru sana, asanteni sana. Muendelee kufanya kazi na Yanga Africans, kufanya kazi na Yanga kila kitu kinalipa.
Unamwona mtani kesho anatoboa kwa Al Ahly?
Atoboe kwa nani? Akitoboa. Cheka kidogo. Kasirika, kasirika. Kashindwa kutoboa nyumbani. Tegesha masikio.
Unamwona mtani anapita kesho.
Mimi mwenyewe Yanga ni hatari, lakini wale kwa huyu dunduka imekaa vibaya, ile bado haijatulia, imekaa vibaya,
La Ali Ila halijatulia, limekaa vibaya.
Hata Al Ahly ukija kucheza naye bado utapata tabu.
Anachezea bakora kwa sababu mimi Waarabu tayari password yao nilishaichukua. Password yao ninayo mimi. Kawaulize Club Africain, kawaulize.
Sasa wewe sisi wewe katika akili yako wewe, Simba akamfunge kule Al Ahly nyumbani kwao.
Simba
Kama alishinda kufunga hapa na hapa yenyewe ameacha goli moja atamfunga nyumbani kwao.
Cheka kidogo.
Simba.